Tumefanya vizuri katika mauzo, katika utengenezaji, yani kwa imara tunazidi kuboresha zaidi. Day after day. Wewe mwenyewe si umeona? Chuma imesimama. Tunapinga tupingi? Hatuwezi kupinga. Niambie kingine.
Unaweza kufahamu tu kuhusiana na mauzo baada ya kuja hapa Dar es Salaam, wamejua mashabiki wenu wako Dar es Salaam, mauzo yanaendaje?
Mauzo kiufupi ni mazuri, sababu hatujawahi kuangusha kwenye masoko, na sio askari tu wanaonunua jezi zetu, mpaka raia. Yaani ukipita huko mtaani Tanzania Prison unaweza kusema kwamba sisi ndo timu zile mbili ambazo zinajulikana, umeelewa? Lakini kumbe sisi ni tofauti na wao. Kwa hiyo sisi ni nginja nginja, mguu wa shingo, mguu wa roho. Kwenye kazi tuko vizuri, kwenye jezi tuko vizuri, ndani tuko vizuri, unaelewa? Bendera chuma, mlingoti chuma. Ingia kingine.
Bwana, watu wakiona hii labda nembo pengine wanaweza kawa na hofu, mimi navaje nembo ya nani?
Ah, kuhusu nembo Hizi ni bwana, haya yamekuja sana ofisini.
au hujapata hiyo comment?
Umeelewa? Ofisini yamekuja sana. Lakini nataka niwatoe hofu kwa sababu hii ni jezi. Sawa. Na jezi ni biashara. Kama ninavyochukulia timu zingine za nani nani nani, na sisi ni wafanyabiashara vile vile. Kwa sababu sisi ni timu ya jeshi, lazima tutaweka kauni ya jeshi. Lakini tuwatoe hofu wananchi pamoja na raia pia na askari kwamba hizi ni timu ni jezi za timu ya Tanzania. Ina maana utakaponunua na imani kabisa kwamba wewe ni shabiki wa Tanzania Prison. Sio kwamba ukinunua lazima uwe askari. Hapana. Unaweza mtu yeyote unaruhusiwa kuvaa. Mtu yeyote anaruhusiwa kuvaa.
Simba, Yanga.
Yaani mtu yeyote. Kwa sababu sisi ni wananchi. Na hili jeshi ni la kwao.
Wasiogope.
Yaani wasiogope, hii ni crown tu. Umeelewa? Waotoe hofu. Wao ni wananchi na sisi ni askari wao, wametuajiri na tupo kwa ajili yao. Utakaponunua hii jezi utavaa sehemu yoyote, hata ikiwa kwenye timu yako ile kubwa, wewe utavaa tu.
Mikoani zipo.
Mikoani zipo, kila sehemu nimemwaga. Yaani kama utitili, wewe piga simu tu. Mikoani kote, mikoa yote ya Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania.
Kwenye takwimu inaonyesha klabu mbili kubwa za Kariakoo, Simba na Yanga ndio wamekuwa bora kwenye takwimu za kuuza jezi kwenye kila msimu.
Ndio.
Unafika wakati pia tumeona leo wamezindua jezi zao za mashindano ya Afrika. Lakini timu za majeshi kama hii yenu nyingi zimekuwa jezi zao upatikanaji umekuwa sio mrahisi sana, kwa sababu haziuzwi kwenye yale maduka ya kawaida. Yaani mtaani kukuta machinga amebeba jezi ya JKT, ya Mashujaa, ya Tanzania Prisons kidogo inakuwa ni nadra sana. Lakini pia Watanzania wengi wana hofu na kuvaa jezi zenu wakihisi labda ni jezi maalum kwa taasisi zenu tu. Unawaambia nini wananchi wa kawaida kabisa ambao wanazipataje jezi zenu, bei zikoje na faida ya kuwa na jezi yenu ni nini?
Ah, okay. Narudi pale pale nyuma. Nipende kuwatoa hofu mashabiki zangu, mashabiki wetu. Kwa maana hii ni jezi. Ninapoongelea jezi ni jezi ya mpira. Hii sio sare ya jeshi. Unaelewa? Hii sio sare ya jeshi, hii ni jezi ya mpira. Kwa hiyo mtu yeyote anayehitaji, raia yeyote, awe raia, awe askari, awe mtoto, awe mkubwa, mtu yeyote anaruhusiwa kuivaa na anaruhusiwa kutembea sehemu popote anapoenda. Unaelewa? Kama anavyoshabikia timu ya Mtibwa, sijui Kagera, sijui nani na sisi haya tuachane nayo.
Au sitaki hata kuwasikia.
Au sitaki hata kuwasikia.
Ah, bwana.
Tuachane nayo. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu. Karibuni sehemu yoyote ile mtavaa na hakuna wa kuwasumbua wala wa kuwakamata. Umeelewa? Kuwa huru. Yaani unapokuwa na Tanzania Prison ndio maana Tanzania Prison.
Zinauzwa wapi hizi?
Hizi bwana jezi zinapatikana kwa mikoa yote, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam inapatikana Chuo Konga, chuo cha taaluma ya urekebishaji pale Gongo la Mboto, kwa kifupi tunaweza kusema TCTA. Na pale ukifika tu mtu wa kwanza kuna naye ni mimi hapa. Mimi ndo meneja masoko mwenyewe mkoa wa Dar es Salaam. Unaweza ukaniita Hamisi Juma Saidi na namba yangu ya simu ni 0656 15 6569. Hiyo ni Tigo. Na Airtel unaweza ukanipata kwa 0782 44 45 74. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mimi kwa namba hiyo hapo.
Kwa nini hazipo mtaani? Yaani hatuzioni mtaani.
Okay.
Maduka kawaida tu.
Unajua
Boutique za kawaida tu za kina Mama Asha Mangedere hatuzioni hizi.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kuja kuchukua hizi kwa ajili ya biashara.
Ndio wanaogopa.
Unaelewa? Lakini nataka niwatoe hofu, narudi pale pale kwa sababu hii ni biashara kama unavyoona biashara nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwakaribishe wote wafanya biashara waje TCTA. Namba zangu za simu nimetoa hapo, ukiwasiliana na mimi tu mzigo unaupata.
Malizia kwa gharama.
Gharama yetu Gharama yetu ni bei che kabisa, na maana tumetaka kila Mtanzania afanyaje apate.
Ehe, hapo.
Gharama yetu ni shilingi 25,000 tu. Yaani shilingi 25,000 tu. Na ukinunua nyingi, Na ukinunua nyingi unapewa ofa msimu uliopita zile tatu.
Utachagua mwenyewe mweusi, mweupe.
Yaani ukinunua kuanzia 10 unapewa ofa msimu uliopita jezi tatu kwa ajili ya mafuta ya gari yako.
Na hizi lazima kwa watumishi mwonazo kila msimu lazima mtumishi awe.
Yaani mtumishi kaka, ukiwa kama baba wa familia ni lazima mtoto wako avae.
Mtumishi huko lazima Akiwa na Simba na Yanga lakini lazima awe nayo.
Hii lazima awe nayo.
Sio ombi.
Sio ombi, ni lazima.
Lazima tia amri.
Lazima afuate amri ya baba mwenye nyumba. Utaki katafute chakula huko kale huko huko. Alafu niambie umetoka wapi. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana, hizi kumbe zina.